Huyu mtu amekuja hapa, mimi nilikuwa nafua. Ananikatia, ananiambia mara sijui wewe uko na demu mwingine niachane na wewe, mara wewe ni maskini. Amekuja hapa ananionyesha noti za pesa hapa. Ati mara sijui juu yako na doo sasa nimfuate ni kama hatuna hata malazi.
Kwani alikuwa anataka kuleta matresi yako kutulalie?
Exactly, hiyo ndio kitu alikuwa anafanya hapa.
Yaani mimi sikupatiangi pesa? Eh?
Huyu jamaa ni wa kabibi bwana. Ona yena abe mkutuko. Hii leo hata ananiconfuse mpaka navaa kofia kama sijavaa t-shirt. Ndio nivae alafu ako mkeza na boy. Na kwa mambo hapo drone. Ana kwanza huyu msichana alienda kwa mtu gani kama huyu? Akawa umchomea. Unajua ataingia box yangu. Acha kwanza hata niwe kijana, niwe msichana. Ngata shemeji hapa. Ushe nafaa nikuwe high class. Habari ya shemeji?
Nzuri labda yako.
Niko poa. Naona unafua.
Eh,
Hako?
ametoka kidogo.
Oh. Sasa shemeji, unajua hii kitu imeniuma kwa muda mrefu.
Mhm. Kitu gani?
Hii kitu natamani tu nikwambie tena nasema nitakuwa naharibu ama, lakini nataka kukusaidia shemeji.
Mhm. Kunisaidia.
Unaona huyu bwanako huyu Steve huyu
Mm. Mhm.
ulijitupa. Acha nikwambie ulijitupa shemeji.
Okay.
Unataka mtu anaweza kupea bed items, malovings, hata it benefits bwana. Eh? Lakini Steve unajua bed items hana. Si mimi kitu nilikuwa nasema shemeji
So ulikuwa unatakaje like? So unafikiri unaweza nipatie chenye anipatie?
na mara kadhaa, yani mara dufu.
Okay.
Nyana kuzungusha mlongo tu. Mara kadhaa. Na yes anakupea tu kamoja na naye. Shemeji fanya hivi tuache sio nyingi.
Eh. Mm. Mhm.
Nilikuwa nataka leo akikuja alafu muulize si kwanza unajua Steve
Mhm. Mhm.
ako na kasichana huko nje.
Mhm.
Sasa naonaga akiwa na kasichana ni kama mbona huyu kijana anachezea shemeji yangu na shemeji yangu anampenda. Sasa leo nimeamua nikuje nikwambie ukweli. Heri ukweli na yule mtu mwenye anakupenda.
Sasa wewe ulijuaje ako na msichana mwingine?
Sina kwambia mimi natembeanga na huyo bwana wako. Fanya hivi tuache mambo mengi.
Mhm.
Nikubalie. Nikubalie tu yani fanya hivi.
Mm.
Huyu hapo ndani mko na kitanda. Si mnalala chini kwa box. Mimi niko na kitanda, niko na TV.
Tunalala hivyo chini lakini tunapendana.
Sasa utakuta mapenzi. Hakuna hiyo ya kupendana huwa anakudanganya.
As
Fanya hivi.
as long as tunapendana mi sioni mbona nikufuate wewe. Mm.
Unaona shemeji hapo unapotea.
Mm.
Unajua wabolambo ezi na akote. Kasimanya kwa chazo cha anera sasa we kama we ni kama ile kondo inapotea usikii zingine mali zinabwekea. Nakwambia na mimi nakurudisha kwa njia. Huyo Steve ulipotea. Mimi ndio njia sahihi ya kwenda mbinguni. Ukinipenda mimi, imagine kunipenda tu ushapata certificate ya kwenda mbinguni.
Mhm.
Sikudanganya. Kunipenda tu peke yake certificate utaingia mbinguni. Sasa amua, chagua. Unataka kuenda jana, si heri uende mbinguni bwana, mahali kuna. Na mimi niko nayo certificate. Nitakupea certificate mbinguni. Please accept my loving please.
Na nikikwambia sijisikii.
Hatujisikii.
Mm.
Wewe jisikie.
Sitaki.
Acha ona shemeji. Fanya hivi. Hata unajua mimi am a man of actions. Mimi ni mwanaume na vitendo.
Mhm.
Hizi zote ni pesa. Na leo nataka kukupea hizi. Ashakupea hii ni 50. Kwanza nakupea na unahesabu. Weka mkono. Hiyo ni 50.
Mhm.
Hii ni 100.
Mhm.
Hii ni 100. Nakwambia mimi am man of actions. Ashakupea pesa kama hizo.
Eh.
Hizo tu ni bado naongeza. Ushe makidi. Hizo ni 300. Hizo ni always za mwezi. Bra iko hapo, panty iko hapo, tena uko na balance.
Mhm.
Ukinikataa utakuwa unataka wanaume gani? Huyu mwanaume hakuna anakufu Au fude fude so vile kunera na nge dodo kuna hakuna kitu anaweza kupea. Fanya hivi, accept my love please. Those man are yours. Hizo pesa ni zako. Take them, take them. Lakini fanya hivi sasa.
Mm.
Si umenikubalia tu sasa hata tusiongee mambo mingi.
Fanya hivi. We shika pesa zako. Mm. Shika pesa zako. Sitaki.
Fanya hivi.
Mm.
Fikiri kwani nini?
Mm.
Kwani nini? Kwani wewe hutaki pesa?
Ah, ah, kila mtu anapenda pesa.
Eh, na sasa mbona wewe upendi?
Kila mtu anapenda pesa lakini hatutaki pesa zingine. Kazi zingine hatutaki, hatuwezi force. Sitaki pesa zako.
Mwakola la mwichofo maskini hao. Boss.
Sasa, okay, kati ya huyu ako na pesa, huyu ana pesa. Ama niende kwa mtu at least ako na pesa, anaweza nisaidia niende salon. Naweza jibaia vitu mob. Huyu hajanibaia kitu. Lakini Steve ananipenda. Maybe huyu anakuja tu juu ako na doo. Ama nitakuwa mbaya nikikubali.
Ay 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 ay. Nimeharibu maneno. Steve ajue tu nilikuwa natongoza bibi yake, hii plot itakalika. Sasa kitu iko hapa, Steve ungeecha sati kama hata hajaingia kwa nyumba, lazima nimuite, nimpe udaku venye bibi yake alikuwa anaongea na wanaume kwa simu, ili kiingia tu huko wanavurugana, anamfukuza. Sasa akishamfukuza atasema aje na wamekosana. Lakini hapo nimeshika pabaya. Ikikosekana tu hiyo deal, hii plot na hamu.
Babe, mama, nimefika.
Ah, Asti, Steve.
Niambie.
Kuja kwanza, kuja kwanza.
Yes. Kuja bana jamaa leta kwanza hapo.
Huyo ni bibi yako mtamaliza. Kuja kwanza, kuja kwanza.
Sawa sawa. Nakunya. Kunya hichi.
Steve, Steve.
Mbora ho. Mbora ho.
Huwa nakwambia na unadhani ni uongo.
Eh. Aje.
Leo nimemshika red handed. Sina kwambia huyu bibi yako anaongea na wanaume kwa simu. Sina kwambia bibi yako anaongea na wanaume kwa simu.
Kuja kwanza sawa. Unajua bana, unaona niambia mazuri.
Ngoja, ngoja.
Eh.
Sina kwambia bibi yako anaongea na watu kwa simu.
Unaniambianga lakini sasa kwanga na assume.
Leo nimemshika red handed. Akiongea na mwanaume akimuuliza ati venye tulikuwa na wewe kwani ulimwaga ndani?
Kwa simu ama tu.
Si kwa simu. Sasa kumaanisha kuna venye walikutana last week akamwaga ndani. Wewe unakula tu mabaki.
Sasa wewe ni kama
Huwa nakwambia huyu bibi yako na masimu apumziki. Sasa sasa hivi nimesikia akisema ati babe kwani venye ulifanya ulimwaga ndani? Sasa alimwaga ndani, anaweza mwaga ndani uji ama maji.
Huenda
Mnasema nini hapo hivyo?
Hata atasema ati mimi namtongoza. Sikizo ngoje huyu. Huyu ameongea kwa simu na wanaume.
mrembo kumeenda aje?
Nadanganya.
Unajua mimi nakupenda sana lakini sasa story imekuwa aje?
Guy,
Hebu niambie.
Sio
unajua hata huyu anani shemeji yako mimi unanishtua shwari.
kiza Steve tumekuwa na wewe. Siwezi huyu ni Eh, sina nakwambiaga tu.
Ni mara kadhaa unaniambianga lakini sasa kwanga sielewi, kwanga na assume.
Eh.
But sasa kwa for now mwenyewe hapo, hebu niambie kumeendaje kwa sababu nimesikia unaongea.
Hata usisikize huyu bibi yako, usisikize huyu bibi yako. Atakwambia nini? Si obvious.
Hebu nyamaza,
Ni nyamaze nini shemeji? Si umeongea hapa na mwanaume ukimwambia ati alimwaga ndani ama anadanganya.
nilikuwa hapo nafua, in fact tu umekuja hapo unaniambia mara uko na doo, mara
Ah, Steve
Which means alikuwa anakutongoza.
sijui ako na demu mwingine. Like hiyo ndio kitu imekuwa hapo.
Steve, mimi naweza kufanyia kitu kama hiyo, si ndio?
George. Uwezi mfanyia kitu kama hiyo lakini unajua pia wanawake pia tuko.
Ah, kama mniamini sawa, lakini alikuwa anaambia mwanaume ati ulimwaga ndani.
Usiseme utamwamini hapa.
Imeenda aje?
Okay, like mimi nilikuwa nafua hapo, yeye akakuja ako like achana na Steve mara hana doo.
Bwana muende kwenu bwana.
Ah, jamaa tutengeneze maneno.
Seriously.
Kuja tengeneze. Kuja tengeneze maneno.
Steve nakwambia ukweli. Wewe umepotea.
Kwani yani imekuwa aje bwana?
Ah ah.
Acha tu niwache.
Unajua story mingi.
Hapana, nilikuwa hapa nafua, akakuja vizuri.
Kuja tengeneze maneno. Kwani sasa imekuwa aje? Shida ni nini bwana? Hebu
Ambia huyu mtu amekuja hapa, mimi nilikuwa nafua. Ananikatia, ananiambia mara sijui wewe uko na demu mwingine niachane na wewe, mara wewe ni maskini. Amekuja hapa ananionyesha onyesha noti za pesa hapa, ati mara sijui juu yako na doo, sasa nimfuate, ni kama hatuna hata malazi.
Kwani alikuwa anataka kuleta matosha yako kutulalie?
Exactly, hiyo ndio kitu alikuwa anafanya hapa.
Yaani mimi sikupatiangi pesa. Eh? Kuja.